Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Kama mnavyoona hapa mbele yangu niko na wachezaji wawili wa timu ya Member FC. Tupo Wisconsin, kulikuwa kuna mchuano wakati ya Member FC na Bana Ponga Dimoi, lakini mpira haukumalizika kutokana na kulitokea fujo kidogo, lakini tulikuwa penda tujue maoni kidogo kuhusiana na wachezaji wa Member FC. Brother, inakuwaje?
Ah, fresh tu brother, mzima.
Mzima kwema kabisa.
Ah, kwema tu.
Pole kwanza na mchoko wa mechi.
Ah, asante kaka, asante sana.
Okay, kwanza majina yako unaitwa nani?
Ah, kwema, mie kwa majina maarufu naitwa kwa Black Toga Manyama.
Black what?
Black Toga.
Au Black Talk.
Yeah.
Sawa, vipi brother?
Poa mzee, mzima?
Mzima mzuka kweli?
Ai, mzuka mzee.
Bwana, hongera sana kwa kucheza japokuwa kutokea mshindi, lakini acha niwape hongera kwa sababu mlifanya kazi.
Asante sana bro, inshallah, asante.
Okay, poa. Kwanza tungependa tujue game hii mlionaje na mlikuwa mlipokeleaje kwanza kipindi mnapanga mtaicheza kwa siku ya leo na matokeo yalivyotokea, mnaona ni kitu gani ambacho mlikuwa mnategemea hasa?
Game hii bro, kusema kweli, unaona cha kwanza nitanguliza na kusema timu yetu bado mpya. Unaona bado mpya. Unaona hatujakuwa hata na mwaka. Unaona bro? So kuna matimu nje huko wanatudharau, wanachukulia kwamba wale madogo sisi tutaenda kufanya kwa kandamiza, unaelewa? Hawajui sisi tunajipangaje, huku ni kwetu. Cha kwanza kila watu wajue kwanza huku ni kwetu, unaelewa bro? Na kila mtu kwao bro huwa anacheza, hataki kufungwa. Bro, unaweza kubali mtu aje mwako akupige mwako bro? Unaweza kubali?
Alale kwako tena kupiga mwako tena.
Unaona?
Da.
Kwa sisi bro, kusema kweli tunajipanga vyema, tuko vizuri, unaona? Japokuwa tunaonekana watoto watoto, lakini mguu ndo nasema bro. Unaelewa bro? Kwa walikuja huko wakakuwa na matumaini kwamba hawa kama yoasiri tu 7, 8, 10 tutafikisha, unaona? Walikiona humu cha Ntemakuni humu.
Walikutana na wanaponga wengine wa Wisconsin sasa.
Unaona?
Wao wanajiita wanaponga, sisi tunajiita easy.
Wao wenyewe wanajiita wana ponga, unaona?
Mmoja wanaponga wanapongi wanaponga wanamoja.
Sini wana easy.
Becho muwaza ni bale mutimu ya molomanga.
Easy. Unaona? Batoto yebo.
Bana ponga. Eh? Ngi tungi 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 metaji kocha.
Unaona bro? Ko ndo hivyo, unaona sisi tulikuwa tunajipanga vyema kwa sababu mchezo huu sisi tulikuwa na tumaini ya kuwini, unaona, na tulikubaliana kabla hata ya mchezo kwamba tukienda draw mapenalty, unaelewa?
Tunaenda PK. Yeah.
So tulienda draw, sijui walisemaje huko na refa walileta fujo akina Yoa huko kwamba eti sio penalty sijui nini, wakati sisi wachezaji sisi hatuna male maamuzi ya mwisho, unaona?
Mwenye maamuzi yake ni refa tu.
Wala makocha nje hawana maamuzi ya mwisho. Mwenye maamuzi ni nani? Ni refa ndani mle, unaona? Refa alijije kwamba eti ile sio penalty ni free kick. Wakaacha, wakaanza sema eti kama ni hivyo kila watu wachukue hela zao. Tulikuwa fresh, hakuna shida, unaona, kwa sababu hatujafungana, hamjatufunga, hatujawafunga, unaona? Kwa na zilikuwa kulikuwa tuseme game ilikuwa imeshaisha. Dakika moja tu imebaki, sijui referee mwenyewe ndo alisema. Kwa ndo hivyo bro. Unaona?
Okay, poa. Lakini watu wanaweza kujiuliza, ulisema kwamba timu yenu ni mpya bado. Mmeshashiriki labda game ngapi na historia yenu ya kuwini ikoje?
Huu mwaka hivi ndo game kama tano tunapigwa moja msimu
Msimu nafikiri game 6 hivi.
sita, kama sijakosea ni sita.
Ya game 6 hivi tulipigwa game hii moja, zingine zote tunawini.
Moja, lakini zingine zote tunapiga.
Labda hii ndo tumedraw hapa tu.
Labda ndio tumedraw.
Wow, hongera sana kwa hiyo.
Tuko vizuri bro, tuko vizuri.
Timu gani iliwapiga lakini?
Leopard ya Kesi Kansas. Unaona, na Kansas ni wape hongera zao kwa sababu walikujaga huku wakatupiga tena. Unaona, tukaenda kwao wakatupiga.
Tena tukaenda kwao tena wakatupiga tena.
Unaona? Kwa hiyo ni wape hongera zao bro, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Yeah.
Na ndio hayo walifanya hapa. Wanakimbia mapenalti sando nini?
Ah, tunajua hii ndio tatizo ya kwa sababu nakumbuka hata last year, I mean 2 years ago tulikuwa na sana kipindi tulikuwa kwenye fizi. Tulienda draw tena tukasema eti tukienda draw tunaweza tukaenda mapenalty, lakini tulivyoenda draw jamaa akasema eti hapa tuna mapike sijui na nini. Tunajua ndo tatizo yao hiyo. Tumeshawazoea.
Okay, poa, hongera sana kwa hilo. Nimesikia kwamba timu yenu bado ni ngeni, lakini nikiangalia rekodi yenu tayari mna rekodi nzuri sana. Nipatie kwanza hongera kwa hilo. Lakini pia ningependa muambie chochote mashabiki zenu, lakini pia kuzungumzia kidogo kuhusiana na mchezo wa leo.
Cha kwanza nawaahidi mashabiki zetu bro vitu vizuri. Unaona? Nafikiri mwaka huu ndo unaenda kuisha hivi. Unaona kuna baki miezi miwili tuseme mitatu tumalize mwaka huu, lakini mwaka kesho nafikiri mwaka huu cha kwanza tuna rekodi nzuri. Game moja Draw moja, unaona zingine zote tunapiga, unaona? Na waahidi, tunawaahidi, sio mimi. Japokuwa mimi pia ni kapteni na mwenzangu hapa na kuna wengine huko, timu nzima yani tunawaahidi mashabiki zetu wa memba wa wenye state ya Wisconsin, nje ya state, tunawaahidi kwamba mutegemee vitu vizuri next year, next season, miaka ijayo tuko vizuri, unaona? Ndio hivyo. Na kuhusu game ya leo, game ilikuwa nzuri kusema kweli. Unaona pande zote mbili tulikuwa vizuri kwa sababu
Japokuwa tu wa jamaa walipaniki sana, wakina Gerard, sijui akina Moge walipaniki sana.
ndio hivyo, si unajua tena game za Wabembe, unaona? Kwa sababu humu ndani huku kulikuwa cha huku akendi huku na cha huku akendi huku, na tunashambulia huku, tunashambulia huku. Unaona bro, kama ambavyo nitangulia kusema mwanzo, walifikiri kwamba sisi ni watoto watakuja tu na kufanya nini na kutupiga, unaona? Si hatuko hivyo.
Walizani ni Ayowasiri. This is a member, bro.
Si hatuko hivyo bro, si ni member.
Okay, poa basi brother, na wewe sema ya kwako tukusikie.
We bleed blue in Wisconsin. So game ya leo brother, mimi nilikuwa fresh japokuwa tu kwenye Wabembe tunajua sina Wabembe. Vurugwa kwa kina kosea. So game kama hizi ni game zenye tunabidi tuko naita warefa mazungu wenye wako na malicense zao, kwa sababu tukishakuwa black black kwa black zitakuwa black, kwa sababu sisi wote tunatokea kambini ya Nyarugusu, tunajuana. Wajamaa refa alikuwa anafanya cha kama ndo nani yule, kama ndo nani akishafanya hivi, bro namjua huyu, bro namjua, lakini tukishaanza leta wazungu, mzungu anijui mie, akujui wewe, ajui timu yangu, ajui timu yako, so inaweza kwa fresh tuanze ita wazungu.
Poa coach.
So tunaita Waafrika wenzetu, kwa sababu tukishaanza ita Waafrika wenzetu hivi, yani kila game tutaanza gombana every single day.
Na chingine cha kuongezea ni hivi bro, msione kwa sababu sisi tumemweka refa ambaye anaishi state huku, unaona eti sijui ule ni wa kwao, ni wa kwao vipi wakati ye ndo ana maamuzi ya mwisho humu ndani bro.
Yeah.
Unaona kama mkifunga goli halali ataikataa hiyo goli bro, ataikataa. Hakuna bro, unaona nye chezeni na nguvu zenu na sisi tucheze, kila watu washinde game zao, ndio hivyo. Unaona eti sijui refa ni wa kwenu, refa kufanya chochote huku cha kuonesha kwamba eti ule refa ni wa memba, hakuna. Unaona hiyo penalty si mligusa mwanzo mwanzo kabisa hapa, mligusa refa kuweka hata nani, unaona ndio hivyo.
Na cha kuongezea walikuja na Planet watatupiga saba, watakuja kuvunja memba.
Si so siri bro, si swala ya wasiri, mwelewe hivyo, sio swala ya wasiri.
Lakini hii ni memba, hii ni timu kubwa hapa USA. Na wanabati sana, wanabati. Wangekubali mapena.
Kocha, kocha,
Hey!
Okay, sawa, asante sana kwa muda wenu.
hongera kocha, hongera. Tunakuja kwako kocha.
Asante, asante. Tutazidi. Tutafika.
Kocha
Kocha amekataa game. Kocha amekataa game.
Kocha amekataa game kocha. Kocha, kocha tunakuya kocha.
hapendi kuongea, kocha anatusirikia.
Tunakuya kocha. Kocha hapendi kuongea kocha.
Hey.
Eh, Ayasiri ndo kocha ule. Eh.
Bwana, kama nilivyoona hapa niko na wachezaji wa
Hivi kocha, kocha
Hii ndo
Na
tunakuahidi hivi.
memba hii.
tunakuja, si utaona interview hii kocha, sisi tunakuja sasa.
Tunakuja. Tunakwambia hivi kocha, tunakuja. This is a member. We bleed blue in Wisconsin, bro.
Member.
Bana ponga, twamulocha kama bechwanga tole napo, tole naponga.
Ize.
Munapo ndo batena mu
Eba, mimi nashukuru sana kwa kuwaona.
Asante, sisi tunashukuru bro.
Yeah.
oba bule bino. Oh eto abasalimie.
Na wewe toshi tena bai wacha mapena tu bashile baya.
Mama Waroni.
Mama ale old school tokeno ngi uu.
Eh?
Ni alocha jeshi na nisi. Na alocha tokeno ngi uu.
Eba, mimi nashukuru sana kwa kuwa na sisi hapa.
Alocha kama.
Tulikuwa na wachezaji wa MEMBER FC kutoka Wisconsin, na hapa naanza kuoneshwa bibi ambaye alifunga dawa niseme.
Na wanabati wangekubali mapena wangelala yani.
So sasa. So nani?
Tukuoneshe bibi.
Mlimpeleka wapi bibi, mbona haonekani jamani?
Hata bibi sinaelewa tena hizo masuala ya bibi hayo, masuala ya bibi mwenyewe. Panda juu kidogo hapo, bibi yuko juu hapo. Unaona?
Hey, bibi mwenyewe huyo hapo.
Bibi mwenyewe yuko wapi?
Bibi mwenyewe huyo hapo.
Eh bana, wacha tumuoneshe vizuri bibi
Bibi mwenyewe huyo hapo.
Bibi amesema wanabati.
tumuone.
Ndio bibi.
Amesema mna bahati nyie.
Mnabati mungelala
Mna bahati wanapoka ndo bibi huyo.
Mnabati, bibi mwenyewe ndo huyu.
Ndo huyo hapo.
Ndio huyu.
Umemuona?
Na wale wote ambao mnajua kwamba eti sisi tunajijua, unaona, njooni kwa Mkapa tunawaita.
Jioni tunawaita tu kwa Mkapa tunawaita.
Alafu nabati.
Inshallah tunasepa.
Na wana bahati walikuta tuna uwanja kama huu wa uchafu. Mna bahati sana bro.
Tungecheza kwa Mkapa kwenyewe.
Okay bro, peace out man.
Wangejua.